Tukitoka mahakamani, mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine hapa ya kusikitisha. Maafisa wa polisi katika kaunti ya Migori wanamzuilia mwanamume aliyemnajisi mtoto wa miaka 3 na kisha kumuua na kutupa mwili wake chooni.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Migori Mark Wanjala amesema mshukiwa huyo alikiri kutekeleza unyama huo na atashtakiwa pindi uchunguzi utakapokamilika.
Ni ndani ya shimo hili la choo ambako mwili wa msichana huyo ulipatikana. Kitoto hicho cha umri wa miaka 3 kiliripotiwa kutoweka mnamo tarehe 29 mwezi uliopita wakati kilipokuwa kikirejea nyumbani kutoka shuleni. Baada ya msako, mwili wake ulipatikana umetupwa ndani ya choo.
Mtoto ambao ni wa miaka 3 alipotea mnamo siku ya Jumamosi, na leo tunastukia kumpata kwa choo ya mkaaji mmoja wetu wa jirani wake kabisa hapa.
Katika kufanya uchunguzi, polisi walipewa information ya kwamba kuna kijana ambaye anaweza kuwa anajua mambo ya kupotea kwa huyu mtoto.
Mshukiwa Hesbon Mayemi alikiri kutekeleza uovu huo na akawapeleka maafisa wa polisi mahali alipotupa mwili huo.
Askari waling'ang'ana kutafuta kwa hiyo choo na kweli baadaye wakapata mwili ya huyo mtoto kwa choo.
Naomba serikali ifanye haki tena ifanye uchunguzi ya ile ya ndani kwa hii familia, sababu wako na huzuni mingi kabisa.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Migori Mark Wanjala amesema mshukiwa anazuiliwa na polisi na atashtakiwa hivi karibuni. Jacqueline Macharia, Darubini.